Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku ya leo, tarehe 6 Januari, kipindi cha Noeli, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 60 aya ya kwanza hadi ya 6, na somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 2 hadi ya 5 na aya 5 hadi ya 6. Na somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 12. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo. Yesu alipozaliwa katika Betlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, wakatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Betlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Betlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Betlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto, msimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, karibu tutafakari pamoja nami juu ya Injili ya sherehe ya leo. Mwanzoni Waisraeli walijiona kuwa wao ndio taifa pekee ambalo linapaswa kumgoja Bwana. Kinyume chake, makabila mengine yalionekana kama watu wa mataifa na watu wasiomjua Mungu. Si hivyo tu, pia watu wasiotarajia chochote kutoka kwa Mungu. Epifania ni sherehe ya tokeo la Bwana, yaani Kristo kujifunua kwa mataifa yote. Ndiyo maana mamajusi toka mashariki wamefika wakiwa na zawadi zao ambazo ni dhahabu, kujulisha kuwa huyu ni mfalme, ubani kuwa huyu ni kuhani, na manemane kubashiri kifo. Hivyo basi, katika sherehe ya leo, Nabii Isaya, Mtume Paulo pamoja na mwinjili Mathayo wanaonyesha waziwazi kabisa jinsi Bwana alivyojidhihirisha kwa watu ambao wao waliwaita watu wa mataifa. Ndugu zangu katika Kristo, tokeo la Bwana maana yake ni kujionyesha kwa Bwana, yaani Yesu Kristo, kwa mataifa. Ndiyo maana katika somo la kwanza Nabii Isaya anatabiri jinsi mataifa watakavyoipokea ile nuru, yaani Kristo Yesu, akisema, na mataifa wataijilia nuru yako. Pia Isaya anaendelea kutabiri akisema, kutokana na ile nuru basi hakutakuwa na giza, yaani dhambi zetu zinaondolewa.
Tena katika somo la pili, Mtume Paulo ambaye anapewa heshima ya kuitwa baba wa mataifa anakazia na kusisitiza umuhimu wa usawa mbele ya Mwenyezi Mungu akisema, mataifa ni warithi pamoja nasi. Maana yake Kristo alikuja kwa ajili ya wote na si kwa ajili ya Wayahudi pekee. Hivyo basi, katika sherehe ya tokeo la Bwana, Kristo anazaliwa mioyoni mwa watu wa mataifa, nao kwa moyo mmoja wanampokea kama mgeni wao wa heshima. Vivyo hivyo katika Injili, mamajusi wanakwenda Yerusalemu kumtafuta mtoto aliyezaliwa, wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Hii inatudhihirishia wazi kabisa kwamba Kristo hakuja kwa ajili ya Wayahudi tu, bali kwa ajili ya watu wote. Ndiyo maana mamajusi kutoka mashariki ya mbali nao walidhihirishiwa uwepo wa Masia kwa njia ya nyota yenye mkia, kwa kuonyesha kwamba wamtambua Kristo ambaye amejidhihirisha kwao kama mfalme. Wakamtolea dhahabu kama Mungu, walimtolea ubani na kubashiri ukombozi utakaokuja kwa njia ya kufa na kufufuka kwake. Hawakusita kumtolea manemane ili kubashiri kaburi. Ndugu zangu katika Kristo, tunasikia Herode anauliza swali, Kristo alizaliwa wapi? Hili swali ni vema kila mmoja wetu ajiulize, na jibu lake kwa wote tuliojiuliza liwe hili: Kristo atazaliwa mioyoni mwetu, kwani Kristo akialikwa mioyoni mwetu tutamshinda yule mwovu, yani Shetani, ambaye kazi yake kubwa ni kuhakikisha Kristo hapati nafasi ya kuzaliwa mioyoni mwa watu. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, tokeo la Bwana litufanye tugandamane na Kristo ili azaliwe mioyoni mwetu. Katika maisha yetu sisi waamini tumejitoa vipi kwenda kumtafuta Bwana kama walivyofanya mamajusi pamoja na vikwazo walivyopata toka kwa mfalme Herode? Tumebeba zawadi gani kwa ajili ya huyu Masia? Tumechukua majungu, tamaa mbaya, ufisadi, ukabila, fitina na choyo kama zawadi kwa Bwana? Ni vizuri tumpe Bwana zawadi za kufaa kama upendo, amani, utu wema na undugu kwa kila mtu. Sisi waamini ni wamoja. Kwa hiyo kwa pamoja tunaalikwa tushirikiane bila kubaguana wala kuonyeshana chuki, iwe ni kwa sababu ya rangi, kabila, elimu, wingi wa mali zetu au cheo na kadhalika. Ndugu zangu katika Kristo, daima tukumbuke kwamba Mungu wetu ni mmoja na anatupenda sote kwa ule upendo mkuu alionao kwetu sisi kama Baba. Hivyo ndugu zangu, ni vema na haki kabisa kuudhihirisha huo upendo katika maisha yetu ya kila siku hapa duniani. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Gregory Mbwete wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.